Government cannot be on one hand, because the way my ministry is busy, we are working 24/7, and the president is on his toes and putting us to account every now and then, requiring explanation, requiring positions of where we have reached, and also getting his support in terms of funding and mobilization of money. Therefore, it is not possible then to go the route of destruction of our economy, of the same projects that we are working so hard to construct, to put in place, so that we change, tubadilishe maisha. You can imagine Express Highway costed Kenya quite a lot of money. The other day, you saw marauding goons working on it, destroying the railings, mawe nyingi, sijui what, fujo ambaye ni nyingi kushinda watu. We have told these people, the leaders, that it is not going to be accepted by our government. Na hakuna mwananchi anataka fujo na ghasia, watu wakufe hapa Kenya. There is nobody in the name of results, the election that you lost. It is not giving us the answer that you are looking for. So, Mheshimiwa, the Honorable Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, you have been in government before, at positions of ministers, senior ministers. Some of the things that are ailing us, that you are now putting squarely to blame this government, are things that you caused. And therefore, we must choose to either build or destroy. Kenya is a constitutional democracy. I said Kenya is a constitutional democracy. We have order and the rule of law. If we agree that we are in a constitutional democracy, we have agreed elections are conducted in a particular manner, kuna sheria ya kutekeleza hiyo. When you are not satisfied, there is also the judiciary to determine your dispute. After that, we cannot entertain and continue to entertain grievances which are planned by way of maandamano. That cannot be our destiny as a country, and this must now be the end of maandamano. And we have told the president, we are his supporters, I'm his minister. I was in the trenches looking for this government myself. We supported the president. We won elections. We have told the president we are not willing as his partners in this government to go for handshake or dialogue, because one person cannot for all these years be the one creating problems every 5 years after losing the elections. And if we concede to that request or demand or hooliganism, it means we legalize, we constitutionalize it. Any other person who wants to be president or to be member of parliament can create an impossible environment for the next president and the next president. It's bad record, it's bad history, it cannot be Kenyan history. Mtu akipoteza akae nyumbani ama aingie kwa kazi ama aingie kwa shamba alime. This year we shall get very good bumper harvest kwa sababu tumeleta bei ya fertilizer chini. And we are seeing good results in terms of production. We have employed that 5,000 teachers as a government this year. We have put out a Hustler Fund, which is now over 35 billion shillings, out with wananchi. We are looking forward to other programs, including intervening in tea and coffee prices. And governor and MP are on frontline fighting for good prices for tea and coffee. And governor, keep up. I saw you actually revealed, ulitangaza The people who have been making tea and coffee prices bad, wale mafias. It is not possible for this country to be destroyed by one person. Rais wetu ndiye commander in chief. Sasa afanye kazi yake, ama mnasemaje? Rais afanye kazi yake bila kusikiliza maneno ya dialogue. Even the church must condemn the violence, the loss of life that has been caused by the Right Honorable Raila Odinga and Azimio. Sitaki kutaja wale wengine tunajua ndio wanafund hiyo maneno, na si mnawajua. Si tulishida hawa watu? Nyinyi mlipigia UDA kura kabisa. Waacha tuseme mimi nitarudi hapa nikiongozwa na mjumbe na gavana na mwalimu niharakishe, ndio tukikuja sasa kujenga dormitory tuweze kujua pale hii shule itafika. Ungienda maandamano ĩthiĩ na mbere, inyuĩ mũtirĩ a maandamano, mwĩ mwena wa thirikari, nwanga mũcenjetie. Ngeithie Mheshimiwa President na ndĩmwĩre nĩ arendekana gũkũ nĩguo Embu County, na ninajua mũrarĩ nake gũkũ tarehe 1 1st of June he celebrated Madaraka with you and I know he's promised. Ndĩrenda kwĩra Cicely the next time wagĩũka, one of the projects, Mheshimiwa Governor, should be our water projects the next time he comes to Embu. Koguo ndĩmũkinyĩrie ngeithi na ndĩmwĩre nĩ mũramũhoera nĩguo na ndagetigĩrei akinye ũguo piũ arũgamĩte aikarĩre gĩtĩ na merĩ. Hiyo ni sawasawa.
Sisi kile tunafanya ni kazi. Huko niwe? Na mmeona hata the waziri mwenyewe amekuja tufanye kazi wakati wengine wako maandamano. Na umwambie kuna watu walikuwa wametupangia huku maandamano Runyenjes Town, Embu Town na Kiritiri Town, lakini nimwona tuti tayari kugia na maandamano mageria kuthie street mekatia maremwa na twamera matikagerie guturetera ngoma icio ritwairega na ritwa riao ya Jesu.
Maingatwo
Hatuna time ya maandamano Embu County. Sisi kazi yetu ni kupanda chakula, kujitayarisha, kungojea ile kazi ya Mheshimiwa William Ruto. Tunajua mambo ni magumu, cost of living imeenda juu, lakini we know the president has a good plan for this country. Kwa hivyo matigatureterere ngoma cia tuwe turenda thayo na turute ndwe.
wĩra.
So waambie sisi tuko tayari and we are good and waiting for him to come back and continue with the great agenda he has for Embu County. Sasa mimi nataka tushukuru waziri wetu.
We have a very hardworking president of the Republic of Kenya who has a very hardworking cabinet. You've been one of them. And we cannot sit and watch a few people who have this behavior of sabotaging the economy of the Republic of Kenya from 1982 to date. And today we know the effort they are trying to do, and we are lucky that their leader is hospitali, pale Nairobi Hospital. Tunaomba akae hapo na tunamuombea apate nafuu, tunamuombea apate nafuu ili arudi nyumbani aone Kenya ikiongozwa vizuri na Mheshimiwa Rais William Ruto. Pale bungeni nimekuwa na bill because, Madam CS, Article 38 and 39, they give express rights to the Kenyans, right without any condition. But Article 39 of our 37 of our Constitution has two conditions. Condition number one, if you want to demonstrate, you have to do demonstration in a peaceful manner. Number two, if you want to do demonstrations, you have to do demonstration in an armed manner. We have seen the kind of anarchy The kind of destruction of our infrastructure, of our properties, and loss of life through this demonstration. That's why I decided to come with a bill which is going to put into effect the two conditions in Article 37 of our Constitution to ensure we will always have peaceful demonstrations, picketing, and peaceful presentation of petition to public authorities. So mimi nasema tukirudi mbunge tarehe 25, hiyo ndio tutahakikisha ya kwamba wabunge wote watakuwa pale bungeni ili tu debate hiyo bill na tuweze kupata sheria mpya ya kuhakikisha mali ya Wakenya, maisha ya Wakenya, watoto wetu wanaenda shule. Today's kids in Nairobi, they have not gone to school because of one person who is extremely power hungry. We cannot allow this kind of thing to continue. We are completely new dispensation as a nation. We are having a completely new paradigm shift on the management of affairs of the Republic of Kenya. Na naomba na natoa shukrani kwa rais kwa kusema ya kwamba tukiwa pale State House, hiyo mswada ikifika pale bungeni iungwe mkono na wabunge wote wa Kenya Kwanza. And also we know we have people from Azimio, because the second of that bill in the parliament will be a ODM member of parliament, because we have people who have decided to get out of the behavior of Raila Odinga.
Mbele. Kumekuwa na hii maneno mingi mingi, watu wanasema gharama ya maisha imeenda juu, gharama ya maisha imeenda juu, na hatujiulizi gharama ya maisha imeenda juu kwa nini? The problem is not the current government of UDA na Kenya Kwanza. The problem is not our president. The problem we have today, the motions we have today, they were created by the former government. Watu walienda wakachukua madeni China, matrilioni ya pesa, mathi makova matrilioni. Hiyo madeni, and they were calculating by the time they are leaving the office, ndio deni imeanza kulipwa with a lot of interest, na imeanza kulipwa mwaka huu. Unakuta gharama ya vitu, the government is struggling to stabilize, lakini people are making noise there wapande wa upinzani claiming that gharama imepanda kwa sababu ya serikali ya Kenya Kwanza. Let me put this perception, na msije mkadanganywa. Ile tunafanya saa hii, na ndio pia rais wetu anafanya, ni kuhakikisha ile madeni tumeanza kulipa na hakuna kukopa tena, because if you continue borrowing the same same way you have been borrowing, my brothers and sisters and our dear student, ni kama kuchimba shimo, because we have two options: we either sacrifice for a few years, we stabilize everything, ama tuendelee kuomba madeni, and the impact of kuomba madeni, Kenya will be on sale at some point. Believe you me, if you don't stop the culture of borrowing, hii nchi yetu itakuja kuuzwa. We have seen it happen in Sri Lanka. Watu wamechukua deni kubwa. China wamekuja wamechukua the airport, wamechukua sijui the airport. I'm sure that's not the direction we take. Kwa hivyo sisi tumeamua, na tafadhali ukisikia makelele huko nje, don't get incited, don't get in the mix. The president means well. Wacha tulipe madeni ambayo iko sahihi, tujifunge mshipi kidogo na kila kitu iwe nini, iwe ni sawa kwetu sisi zote. Hapo tuko pamoja, tuko pamoja.
Wakaribishwa ni wageni, karibuni nyote sisi twawakaribisha. Karibuni nyote sisi twawakaribisha. Wakaribisha ni wageni, karibuni nyote sisi twawakaribisha. Mshamaliza tafrija hii, msisahau kutujengea bwalo dining hall. Wakaribisha basi ya Kago. Wakaribisha.
Songa kidogo kwanza.
Excellency, ukikaa hapa karibu na yeye. Just pita hapo.
Home economics, eh? Ama home science.
They have home food and nutrition and also textiles.
Okay, so who is so nani ataongea? That's what I was asking. Mwalimu.
Karibu, tukikata keki tukumbuke ulipokuwa huku kwetu.
Tumepita kwenye jua, tumepita kwenye mvua. Na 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 na. Sasa umekuja. Asante kwa kuja. Siwezi ngoja. Umekuja kutuona na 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 na. Oh na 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 na.
Yenu ni Msanzu Furaha. Tayari kuingia. Tuti twapongeza hadharani. Ni waziri wa maji nchini Kenya, mchapakazi hachoki.
As other invited guests and my fellow students, good afternoon. So in front of you is 2 West and 4 South. As other invited guests and my fellow students, good afternoon. So in front of you is 2 West and 4 South.
Kelele ya Ruseta wa vijana. Tumpigie makofi tena. Sasa in the interest of time nitaomba Kiraka ngoje waje wafanye maneno yao. Wapi makofi yao wanapojiunga nasi?